Ina.
Serikali ya Tanzania inakusudia kufanya mabadiliko ya sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ambayo yanabadilisha vifungu kadhaa vilivyokuwepo katika sheria hiyo, ikiwa ni pamoja na kuzuia kusambaza taarifa ambazo hazijaidhinishwa na idara ya takwimu ya taifa. Doto Bulendu ni mchambuzi ambaye anatathmini mjadala kuhusu mabadiliko ya sheria hiyo.
Ngamba, ni hali ya kustusha kidogo. Tulifikiri wengine kwamba mapendekezo ambayo yamepelekwa na serikali bungeni katika kikao cha safari hii cha bunge hapo mjini Dodoma yangekuwa yanakwenda kufanya mabadiliko ili kuendana na mapendekezo ya wadau wa habari na masuala ya haki ya kupata taarifa nchini Tanzania juu ya sheria hii ya takwimu ya mwaka 2017. Lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Serikali imeongeza makali zaidi katika sheria hii na kuifanya kuwa ngumu zaidi na inayotishia zaidi uhuru wa kujieleza nchini Tanzania na hata haki ya kufanya tafiti nchini Tanzania. Kwa hiyo
Mfano makali ni yapi?
Ukisoma kifungu cha 31 cha mabadiliko ya sheria hii ya takwimu ya mwaka 2017, kifungu kidogo cha kwanza, kidogo cha pili, kifungu kidogo cha pili a kimeongezeka na kuweka zuio kwa mtu yoyote nchini Tanzania ama nje ya Tanzania kufanya uchambuzi na kusambaza ama kuwasiliana na mtu yoyote kwenye umma juu ya takwimu zozote ambazo zinalenga kukosoa takwimu za serikali ambazo serikali imezitoa. Ni kitu ambacho kimeleta hofu kidogo kwamba sasa serikali inaweka zuio kwa mtu yoyote kufanya ukosoaji ama kuzichambua na kuonyesha madhaifu ya takwimu za serikali kwa umma na kusema kwamba ukifanya hivyo utakutana na kosa la kifungo cha miaka 3 ama faini ya shilingi milioni 10 ama vyote kwa pamoja, kitu ambacho hakikuwepo katika sheria ile na kimeongezwa katika mabadiliko haya na kuongeza hofu kwa wachambuzi, waandishi wa habari na raia mmoja mmoja nchini Tanzania ambao wamekuwa wanatoa maoni yao juu ya utendaji na utendaji wa serikali pamoja na taasisi zake. Inapiga marufuku kwa mtu yoyote nchini Tanzania kufanya utafiti wa aina yoyote ambao bila ruksa ya serikali na kuusambaza. Sasa serikali inaongeza makali mengine kwamba hata serikali yenyewe ikitoa taarifa yake ya kitakwimu, mtu yoyote hataruhusiwa tena kuzifanyia uchambuzi na kuonyesha madhaifu ya hizo takwimu kwamba zina makosa ama la, kitu ambacho ni hofu nyingine kwamba hata tukielekea katika uchaguzi inawezekana serikali ikaja kusema kwamba ni marufuku kwa mujibu wa sheria hii takwimu za matokeo ya uchaguzi kufanyiwa uchambuzi na kuonyesha kwamba zina uwalakini, pamoja na kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu matokeo ya uchaguzi kwenda kupingwa, ni matokeo ya ubunge na udiwani na wenyekiti wa serikali za mitaa na vijiji kupingwa mahakamani, lakini sheria inakataza pia hii kuchambua na kuonyesha makosa yake.
Je, kwa mtazamo wako unadhani wale ambao wanajiona wanyonge iwapo mabadiliko ya sheria ya takwimu yatapitishwa, unadhani bado wana nafasi pengine ya kupata haki yao dhidi ya sheria hii, pengine mabadiliko haya?
Nafasi bado ipo na nafasi ni kubwa tu, ni kwamba nafasi iliyopo ni kwenda kufungua kesi mahakamani kuipinga sheria hii. Ni wakati sasa kwa wadau wa masuala ya haki ya kupata taarifa na habari nchini Tanzania kwenda mahakamani kuitaka mahakama itoe tafsiri sahihi juu ya sheria hii inasema nini, na hata ikiwezekana kuizuia, kwa sababu inakwenda moja kwa moja kinyume na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 19 ya Tamko la Haki za Binadamu la mwaka 1945 ambayo inatoa haki ya mtu kutoa maoni yake. Kwa hiyo nafasi kwa wadau sasa kuenda katika hatua nyingine, mhimili mwingine wa mahakama, ili kupeleka malalamiko yao, kufungua kesi ili mahakama iweze kutenda haki.
Doto Bulendu, mmoja wa wachambuzi.